Watazamaji wa chaneli hii ya Tabibu Ramadhani, salamu alaikum. Najua mu wazima, najua mnaendelea vizuri na shughuli za kila siku. Leo ninapenda kuongelea kuhusu jicho la tatu. Ninaomba mnisikilize vizuri, naomba masikio yenu. Jicho la tatu ni nini? Jicho la tatu ni jicho ambalo Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu yoyote anapozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake, angali akiwa bado mtoto mdogo, yani mchanga. Lakini anapoendelea kukua, hilo jicho huwa linafikia wakati linapotea. Mfano kwa mtoto anapoanza kuhisi, kujua hii ni nyonyo ya mama, hiki ni chakula kanusa, huyu ni baba, huyu ni mama, utakuta jicho hili linapotea kwa sababu ameanza kuhisi kwamba kuna vitu fulani, kuna watu, kuna chakula, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo linapopotea kutokana na ukuaji wa mtoto, ndio hiyo tunaosema kwamba tunaita jicho la tatu. Sasa tunalipataje hilo jicho la tatu? Tunapoongelea katika mada hii ya jicho la tatu, tunaipata kwa kufanya mazoezi, na mazoezi hayo utayapata kwa kufundishwa na Tabibu Ramadhani, kwa sababu Tabibu Ramadhani amejaliwa kipaji kutoka tumboni kwa mama yake. Ni tabibu ambaye hatumii tunguli, ni tabibu ambaye ni bingwa wa ruhani. Tunaposema tabibu, na maana ni mtu anayehusika na ruhani wote. Kwa hiyo unapopata mafundisho hayo kwa kupitia Tabibu Ramadhani, unajua jinsi ya kufungua jicho la tatu. Lakini katika kufungua jicho la tatu lazima uwe mvumilivu, usiwe mwoga. Utapata maandalizi jinsi ya kuliandaa jicho la tatu. Utawasiliana naye kwa kupitia namba zinazopita hapo juu. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Karibu sana.